Serikali itaendelea kuondoa vikwazo vya upatikanaji wa fursa za elimu. Na hapa, ndugu zangu wanahabari, serikali imeamua wanafunzi waliokatisha masomo yao kutokana na sababu mbalimbali miaka 60 ya huru watapewa fursa za kurejea shuleni. Fursa hizo zitajumuisha wasichana ambao wanapata ujauzito wakiwa katika shule za msingi na shule za sekondari. Wanafunzi hao wataruhusiwa kuendelea na masomo yao katika mfumo rasmi baada ya kujifungua. Ndugu wanahabari, serikali pia imeona iondoe vikwazo kwa wanafunzi wa darasa la saba ambao ama wanabainika kufanya udanganyifu au wanashindwa mitihani yao au wanapata changamoto zozote wakati wa mitihani. Utaratibu ulivyo sasa, mwanafunzi anapofutiwa mitihani ya darasa la saba, anapofeli mtihani wa darasa la saba au anapokuwa amepata tatizo lolote wakati wa mtihani wa darasa la saba, anakuwa hana fursa nyingine ya kufanya mtihani. Serikali imeamua wanafunzi hao watapewa fursa ya kurudia mtihani mwaka unaofuata, na wanafunzi watakaorudia mtihani ambao watafaulu mtihani huo wa marudio watapewa fursa ya kuchaguliwa kujiunga na shule za serikali. Hatua hiyo imezingatia kwamba wanafunzi wa kidato cha 4, kidato cha 6 wanapata fursa ya marudio. Kwa hiyo serikali imeona ni vema na watoto wa darasa la saba ambao bado ni wadogo wapewe nafasi ya pili. Lakini nitumie nafasi hii kutoa wito na kuwasihi wasimamizi wa mitihani wazingatie taratibu. Naomba niwaambie wazi kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya watumishi wote ambao watajihusisha na udanganyifu katika mitihani. Wasije wakafikiri kwamba sasa kwa sababu wanafunzi watarudia kwamba kibano kwao kitaondolewa. Tutachukua hatua kali dhidi ya wasimamizi na watumishi wote ambao watabainika kufanya udanganyifu katika mitihani ya aina yoyote, mitihani yote ya taifa.
Naitwa Deo Kaji Makomba, natoka Radio Deutsche Welle na Focus News Tanzania. Swali langu nina maswali mawili. La kwanza ni kurejeshe pale nyuma kuhusu watoto hawa ambao walikutana na changamoto nyingi ikiwemo kupatiwa ujauzito pengine kwa kubakwa na vitu kama hivyo, lakini wengine pengine walipenda. Sasa swali langu la msingi ni kwamba serikali ya Tanzania sasa inaona kuwapatia fursa hawa watoto warejee shuleni ili waweze kupata elimu ambayo ni haki yao ya msingi, lakini hatuwezi kuona kwamba labda inaweza ikawa ni chachu au kichocheo cha kuwasababisha baadhi ya watoto wa kike wadogo kuingia kuanza kufanya mapenzi na hatimaye kupata mimba wakijua kwamba watarejelea shuleni. Naomba ufafanuzi kwa hilo. La pili, TCU ilikuwa inatoa RPL kama sijakosea, inayomwezesha mtu yeyote mwenye uzoefu wa miaka 5 katika tasnia fulani aweze kusoma na kupata degree, lakini kwa hivi sasa ilifutwa. Status ikoje, Mheshimiwa Waziri Ndalichako?
Asante sana, nashukuru. Kwanza, swali la kwanza kuhusu ujauzito kwa watoto wa kike kwamba mtu anaweza akatamani. Ngoja nikwambie, mimi ni mama. Yaani kwanza hakuna mwanamke ambaye anapenda kupata ujauzito kabla ya ndoa. Hiyo ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye yani kwa makusudi apende kupata ujauzito kabla ya ndoa. Kwa hiyo sisi kama serikali kwanza tutaendelea kuimarisha mazingira ya mtoto wa kike. Katika maelezo yangu nimeeleza kwamba tunajenga shule 26 za bweni za watoto wa kike. Yote hiyo ni katika kuwapunguzia madhila ambayo walikuwa wanayapata wanapokuwa wanaenda shuleni. Lakini pia tutaongeza mabweni katika shule za kata ambazo ziko katika maeneo ambayo tunaona ni hatarishi, ambayo usafiri ni wa shida na umbali ni mrefu kwa watoto kwenda shuleni. Vile vile tutahakikisha kwamba shuleni tunaimarisha elimu nasaha na unasihi ili wanafunzi wafundishwe kujitambua. Katika mapitio yetu ya mitaala tutaimarisha pia somo la reproductive health. Naitwaje kwa Kiswahili? Reproductive health. Afya, elimu ya afya ya uzazi, ili wanafunzi waweze kujitambua, waweze kutambua miili yao na waweze kuhakikisha kwamba wanasoma. Sasa utaratibu pia mwingine ambao tutakuwa tunahakikisha ni kushirikiana na jamii.
katika kuhakikisha kwamba tunakuwa tu tunawaasa mabinti zetu, hawa ni watoto wetu. Kwa hiyo mimi naamini hakuna mtu ambaye kwa makusudi anaweza akaamua kufanya jambo kama hilo. Lakini pia kama nilivyosema, tuko hapa kwa ajili ya kuondoa vikwazo vya elimu. Kwani akishapata mtoto wake akarudi, shida ni nini? Atarudi kusoma, atapata elimu yake. Kwa hiyo hatuoni kama itakuwa na athari yoyote.
Sio lazima yafike. Karibuni.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Sharon Saua, natoka gazeti la Mwananchi. Ningeomba ufafanuzi tu kuhusiana na hili eneo la wanafunzi waliokatisha masomo kurejea shuleni katika mfumo rasmi baada ya kujifungua wanaotokana na mimba, kama sijaelewa vibaya.
Endelea tu.
Nilikuwa nataka kujua kama mnao idadi takwimu za wanafunzi wanaokatisha masomo kwa tatizo la ujauzito Tanzania ni kiasi gani?
Nijibu hapo hapo, sina kusikiliza, unaendelea. Nakusikiliza.
Na la pili nilikuwa nataka kujua kuhusiana na hao wanafunzi wanaopewa nafasi kuhusiana na waliomaliza darasa 7 wakakatisha masomo yao kupewa hii nafasi ya pili ya kurudia mtihani. Nitaka kujua wanafanya kama private candidate au watafanya pamoja na wale wanaotoka katika shule za kawaida.
Sawa. Najibu au tunasikiliza mengine? Okay, sawa. Asante. Kwanza kuhusiana na wanafunzi wanaokatisha masomo kutokana na ujauzito, umenisikia vizuri kwamba serikali itatoa nafasi kwa wanafunzi hao kuendelea na masomo. Naomba niseme kwamba takwimu za elimu zinaonyesha kwamba wanafunzi wanaacha shule kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na utoro, ujauzito, utovu wa nidhamu, pamoja na, ndio sababu kubwa, utoro, ujauzito, vifo pamoja na utovu wa nidhamu. Lakini sababu kubwa katika takwimu za utoro shuleni, ambapo kwenye shule za msingi ni takribani 108,000, ambapo wanafunzi asilimia kubwa wanakuwa ni watoro takriban asilimia 93. Mimba ni asilimia ndogo tu kama asilimia 5 ya wanafunzi wanaoacha shule. Lakini tumesema kwamba hata hawa ambao wameacha shule kutokana na utoro, wengine wanaweza kuwa na sababu ya msingi ya utoro wao, wengine inatokana na kuwa na changamoto za kifamilia, pengine mzazi anaumwa. Kuna watoto wengine ambao wanalelewa na mama mmoja, anakaa kwa bibi yake, pengine bibi anaumwa au analazimika kwa sababu ya kiuchumi kuacha masomo kipindi fulani kusaidia shughuli za kiuchumi. Lakini wapo ambao wanakuwa wanaacha masomo kutokana na wazazi wao kuhama katika maeneo, na wazazi wanapohama wanakuwa ama hawajakamilisha taratibu za uhamisho wa watoto wao, au zile taratibu kukamilisha inachukua muda mrefu. Na kwenye taratibu za elimu kuna siku ambazo mwanafunzi asipohudhuria siku 65 kati ya siku 194 ambazo ndio siku za elimu kwa mwaka mtoto anazotakiwa kusoma, anahesabika kama anatakiwa kurudia mwaka. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaacha. Sasa yule ambaye atakuwa matatizo yaliyomsababisha atoke shuleni kama yamekwisha na anataka kurudi shuleni, serikali itampa nafasi na itakuwa ni ndani ya miaka 2 tangu alipoacha shule. Sasa kwa upande wa wanafunzi ambao wamemaliza mtihani wa darasa la 7 ama wakawa wameshindwa mtihani wao ama wamefutiwa matokeo au kwa sababu yoyote ile wamepata changamoto, wataruhusiwa kufanya mtihani. Sasa kidogo kusema kama ni private au ni school candidates, labda niseme kwa darasa la 7, tofauti kati ya mtahiniwa wa shule na mtahiniwa binafsi inaweza isionekane, kwa maana ya kwamba Kinachotofautisha kwenye sekondari mtahiniwa wa shule na binafsi ni ile alama ya maendeleo ambayo mwanafunzi anayekuwa shuleni anapewa, wakati mwanafunzi anayekuwa katika shule binafsi anakuwa hana alama ya maendeleo ya shule. Lakini jambo hili la alama ya maendeleo shuleni halipo katika shule za msingi.